Tazama, kulikuwa na mtumishi mmoja Ayubu, alikuwa tajiri sana, alikuwa mwenye fadhili, aliwasaidia yatima, wajane, pia masikini. Yehova alimwambia Shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Sijawahi kuona hapa duniani. Waweza mjaribu Ayubu, ila usimue. Jaribu lake Shetani kwa Ayubu lilikuwa ni zito. Alianza kumjaribu Ayubu, kamletea misiba. Aliwatuma watu fulani waibe ng'ombe na punda zake, kisha moto ukawateketeza kondoo zake, ngamia wakaibiwa. Waliokuwa wakiwatunza mifugo zake wote wakauawa. Shetani akataka Ayubu ateseke, kamletea majipu, watoto wakafa. Alivunjika moyo, lakini hakuacha kumwabudu Jehova. Huenda unataka kuacha ndoa yako sababu hikaliki.
Ni jaribu.
Huenda unataka kumwacha Mungu wako sababu ya rafiki.
Ni jaribu.
Huenda vita vyako vimeinuka vya kupasa ushinde.
Ni jaribu.
Huenda umefeli kwenye masomo yako utakiendelea.
Ni jaribu.
Ni jaribu lako hilo la kupasa ushinde. Mungu wako anakuamini utashinda. Ni jaribu lako hilo la kupasa ushinde. Mungu wako anakuamini utashinda. Huenda unataka kuacha ndoa yako sababu hikaliki.
Ni jaribu.
Huenda unataka kumwacha Mungu wako sababu ya rafiki.
Ni jaribu.
Huenda vita vyako vimeinuka vya kupasa ushinde.
Ni jaribu.
Huenda umefeli kwenye masomo yako utakiendelea.
Ni jaribu.
Hilo jaribu lako litapita. Hilo jaribu lako linakusogeza uendako. Hilo jaribu lako litakufikisha. Sasa simama tumsifu Bwana, simama.
E, simama.
Uliyepita kwenye majaribu, simama.
E, simama.
Mungu wako akakuwezesha, simama.
E, simama.
Sasa simama, simama, simama,
E, simama.
Sasa simama, sasa simama, sasa simama, hey.
E, simama.
Uliyepita kwenye majaribu, simama.
E, simama.
Mungu wako akakuwezesha, simama.
E, simama.
Sasa simama, sasa simama, sasa simama, hey.
E, simama.